Sharti ya tatu ya mwanamke anayepewa talaka, sharti ya pili tumesema awe katika tahara, asiwe katika hedhi na nifasi. Lakini ni tahara gani? Isiwe ni tahara ambayo ameingiliwa. Kwa mfano, mwanamume amefanya tendo la ndoa na mkewe leo, yuko kwenye tahara, hana damu. Je, kesho anaruhusiwa kutoa talaka? Haruhusiwi. Naam, yuko kwenye tahara, lakini ni tahara ambayo ameingiliwa ndani yake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ikiwa umetenda tendo la ndoa leo na mke, kesho huruhusiwi kutoa talaka. Yatakikana usubiri mpaka apate damu yake ya mwezi imalizike, awe tahara. Hapo sasa ndiyo utaweza kutoa talaka. Lakini ikiwa umeingiliana naye leo, kesho huwezi kumpa talaka, kesho kutwa huwezi kumpa talaka, mpaka usubiri apate damu nyingine imalizike, atahirike. Hapo sasa ndiyo utaweza kumpa talaka. Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, innal mar'ata idha hadat wa tahurat min haidhiha ashhada rajulaini adlaini qabla an yujami'aha ala tatliqihi. Mwanamke ambaye ataka kupewa talaka akipata hedhi, umemwingilia leo, huwezi kumpa talaka, wasubiri hedhi. Akipata hedhi ikimalizika, akitahirika, kabla hujamgusa kumwingilia tena utoe talaka. Ukimwingilia itabidi usubiri tena mwezi mzima. Hii ndiyo hukumu ya kumwingilia mwanamke katika tahara. Baada ya kumwingilia mwanamke katika tahara, huruhusiwi kutoa talaka mpaka mwanamke yule aone damu nyingine kisha atahirike. Katika riwaya nyingine, Al-Imamu Sadiq aliulizwa na Al-Halabi, mmoja katika wanafunzi wake, amwambia arrajulu talaqa zawjatahu wa hiya haid. Amuuliza juu ya mwanamme amemuacha mkewe hali ya kuwa mwanamke yule yuko katika hedhi. Je, ndoa ile talaka ile itakuwa ni sahihi au si sahihi? Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia, at-talaqu ala ghairi sunnati batilun, talaka kinyume na sunna ni batil. Kumpa talaka mwanamke hali ya kuwa yuko kwenye hedhi ni kinyume cha sunna, ni talaka ya bid'a. Na talaka hiyo kwa kuwa ni talaka ya bid'a, si talaka ya sunna, haisihi. Ingawa katika madhehebu za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema ni haramu, lakini talaka hiyo itasihi. Kwa upande wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, Shia Ithnai Asharia wanasema kwamba talaka hiyo haitatuka, si sahihi, kwa sababu ni talaka ya bid'a, ni talaka iliyo kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.